Maombi ni njia ya kutunza mahusiano na Mungu. Prayer is a way of maintaining au sustaining a relationship with God. Na nitasema hivi, mahusiano yoyote ukitaka yaharibike, kata mawasiliano. Ukimchoka mtu katika maisha yako na hutaki kuleta vurugu, ugomvi, minya mawasiliano. Ukiwa unafanya kazi katika shirika ukahama na hutaki kuendelea kusikia ugomvi, maneno, masengenyo, vita, what you do, unaacha, unakata mawasiliano na eneo lile, immediately mahusiano yanaanza kufa. Watu wako wa muhimu ambao umekuwa ukifanya nao kazi, ambao mmekuwa mkishare vitu vingi, leo hii mahusiano hayana nguvu kama mwanzo, kwa sababu mawasiliano yameshuka, yamepungua au yameisha. So the same katika maombi, tunatunza mahusiano na Mungu kwa njia ya kuwasiliana naye kupitia maombi. Ndio maana Mkristo yeyote asiyeomba ni dhaifu sana sana kiroho. Haijalishi ana cheo gani, haijalishi ni mkubwa kiasi gani, haijalishi anakaa wapi, as long as hauombi, wewe ni dhaifu sana kiroho. Na unajuaje wewe ni dhaifu? Mtu aliye dhaifu kimwili ni rahisi sana kushambuliwa na magonjwa, ni rahisi sana kushambuliwa na upepo upitao, ni rahisi sana kushambuliwa na hali ya hewa kwa sababu ni dhaifu. Vile vile Mkristo yeyote asiyeomba aliye dhaifu kiroho ni rahisi sana kupeperushwa na upepo wowote ule, ni rahisi sana kuharibiwa na chochote kile. Kwa sababu gani? Hana mahusiano strong na Mungu wake. Kwa hiyo kiroho ni dhaifu. Cheo kitakunyima kukua kiroho. Utaanza kutembea na masafa ya cheo, kumbe unapaswa kutengeneza relationship na Mungu. Badala ya kuwa mdogo mbele za Mungu akukuze kidogo kidogo, utaanza kujiona sawa na cheo. Listen to me, people of God, cheo chako hakisi au hakionyeshi ukomavu wako kiroho. Sasa Wakristo wengi kinachowanyima kufanya relationship ya nguvu na Mungu ni kuwaia cheo. Let me bring it down. Imagine ufanye mahusiano na mheshimiwa mbunge au mheshimiwa waziri. Mahusiano hayo si rahisi sana kuendana naye, kwa sababu kila mnapokutana unakutana naye katika cheo chake. Huwezi kumtenganisha na cheo chake, huwezi kumtenganisha na majeshi yake, huwezi kumtenganisha na usalama wake. Kwa hiyo popote mnapokutana lazima taratibu zile za cheo chake zizingatiwe. Sasa wewe unayetafuta relationship naye unapata tabu kwa sababu unashindana na mtu na cheo chake. The same, Mungu ana watu ambao kutengeneza relationship nao anashindana na title yake na anashindana na utu wake. Tukisema tunaongelea prayer kama njia ya kutengeneza relationship, mnisikilize na mnielewe watu wa Mungu. Vua title yako iweke chini. Mungu anakupenda bila cheo. Mungu anataka muendee bila title yoyote juu yako. Mungu hajui cha apostle, hajui cha prophet, hajui. He knows you by your name and he wants you to go to him by your name just as you are.
Amen.
Kwa wanadamu zile title zinatupa sifa, zinatuweka mjini, au wewe unaonaje? So tukisema we are talking about prayer, vua title zote wanadamu wanazokupa, vua ukuu wote watu wanaokuona nao, vua nafasi watu walizokupa, ushuke umwambie Mwokozi, I want you in my life. I love you, my Lord Jesus. I need you in my family. I need you in my businesses. Maombi ni kutengeneza relationship. Na kama una mahusiano na mheshimiwa, mkikutana mwambie mheshimiwa, ukija kwangu usije na cheo. Uone kama ni rahisi sana. Sasa Mungu anapata tabu kuwa rafiki yako, anapata tabu kuwa close to you because you're so high. A relationship Haina cheo, haina ukuu. Kama inahitaji umlilie Mungu kwa machozi, unamwambia Mungu, I come as I am. Wewe unanijua vyema, wewe unanielewa, wewe ndio uliyeniumba, haya ndio yaliyonisibu, haya ndio nayopitia, haya ndio nayoyataka, haya ndio nayoyafikiria, haya ndio nayoyawaza. Naweka chini vyeo nilivyopewa na wanadamu. Na cha kushangaza, cheo ulichopewa na wanadamu wanaweza wakakunyang'anya, lakini nafasi yako mbele za Mungu hakuna awezaye kukunyang'anya.
Yes, sir.
Ndio maana ukiingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi ukijua my praying is to build a strong concrete relationship na huyo Mungu nayempenda. Si kutafuta vitu kwake. Haleluya. Sema amina ya nguvu.
Amen.
So kwa mjibu wa neno langu siku ya leo, maombi ni kutengeneza a relationship. Unaposema I'm going to pray, ingia kwenye maombi ukisema I'm here to pray because I love my God.
Yes.
I'm here to pray because I need him in my life.
Yes, sir.
A relationship is that beautiful. Ukiwa na mtu mnapendana, mnaweza mkakaa masaa mawili matatu na mchokani eti. Hamna cha kuongelea, lakini mko tu hapo naangalia ndevu yako. Oh, ulivyokachonga kaka. Ona tumacho kama twa wazungu. Ona kanywele, kumbe ni Masai wa Arusha. That is a relationship. Prayer should be the same. Ukikaa kwenye maombi useme na Mungu ukifurahia kuwepo mbele zake, si kwa sababu unataka vitu kwake. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anataka vitu kwako, run for your life. Ukiwa kwenye relationship na mtu, inapaswa kuwa inakufanya kusikia raha na amani kuwa naye. Kuongea naye ndio shauku yako, kukaa naye ndio shauku yako. Ikipita siku mbili tatu hamjaonana, unapata tabu. Mbona sijakuona? Mbona hatujaongea? Kwa nini hujanipigia simu? It is a relationship. The same na prayer. Ukisema I'm here to pray, build a relationship. Prayer is so sweet and is so loving. Prayer is so nice. Wewe unapiga miayo tukiwa kwenye maombi kwa sababu hujajenga relationship. Unasinzia wakati wa maombi, usema let us pray. Ah. Shaka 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 shaka. Ah. Shaka shaka. Ah. Na unakaa kwa sababu hujajenga relationship. Ni sawa na kutoana na mtu out, mnakaa mnaongea mnapiga stories, ghafla kaona mtu ameanza kusinzia. Ujue huyo mtu vyote unavyoviongea havimuingii. Sasa wewe unayeongea ndio unapaswa kuwa mjanja, ujue huyo mtu unayemsemesha hayuko hapa, umaliza haraka. Prayer is a way of building, maintaining or sustaining a relationship. Umenielewa vizuri?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Sasa katika mahusiano kuna ngazi au kuna jinsi unavyoweza kujiconnect na Mungu au kuna aina ya mahusiano. Mfano, ndani ya kanisa hili na watu ambao ni ndugu zangu wa damu. Kwa tuna relationship ya kidamu. Nina watu humu ndani ambao tuna relationship ya kibiashara. Tumekutana kwenye biashara, nikamwalika akaja. Kwa hiyo amekuja kwa sababu anasema kwenye biashara you're smart, Apostle Warren. Kuna mwingine mahusiano tulionayo ni ya kiimani, kwamba kukutana kwetu ni kwa sababu tuna imani moja, wote ni watoto wa Major One. Siku hilo likikatika, no more relationship. Kuna mwingine mahusiano yetu ni ya kirafiki, ya kishikaji. Ukikuta tumekaa tunagonga tano, utasema hata Apostle anagonganga tano. Wewe mwingine relationship yetu ni ya juu juu, hata salamu unasema namsalimiaje? Hizo zote ni levels katika relationship. The same na kwa Mungu tuna levels of relationship. Na nitakutajia si in terms of importance, nitazitaja just randomly, okay? Kwa ukiwa unaomba, maintain these relationships. Ukiwa unaomba, pambana haya mahusiano katika ngazi hizi ya baki. Ngazi ya kwanza au mojawapo, Isaya 64 mstari wa 8. Katika kuomba unapaswa kutunza mahusiano ya Mungu kama muumba wako. So ngazi ya kwanza ya mahusiano ni ya muumba na kiumbe. Is a relationship between a creator and the creature. Ni mahusiano ya muumba na kiumbe au na aliyemuumba. Wewe ukiingia kwenye maombi unapaswa kujua nasema na aliyeniumba. Isaya
Lakini sasa, ee Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Sisi sote tu kazi ya mikono yako. Ukisema building, concretizing a relationship with God, tambua kwamba yeye ndiye aliyekuumba. Ule mstari kwa Kiingereza unasema we are the clay and you are the potter. Udongo wa mfinyanzi mkononi mwa mfinyanzi unampa uhuru kutengeneza chochote anachotaka. So nikisema moja ya relationships unazopaswa kujua na kuzitunza katika maombi ni ya muumba na wewe aliyekuumba. Finyangika na Mungu. That's what I mean. Be ready Mungu akufanye vyovyote vile anavyotaka katika maombi.
Yes.
Moja ya sehemu ambayo Wakristo tunakwama au watu wengi wanaoomba wanakokwama ni kutaka wamuumbe Mungu kwa mitazamo yao. You want to create God in your own image. Wewe katika maombi uanze kumtengeneza Mungu awe kama unavyotaka. Wewe ndio unayepaswa kuwa kwenye maombi, umruhusu akufanye anachotaka yeye. Kwa lugha nyingine, katika maombi ukimtambua yeye ni muumbaji, you surrender, yeye akutengeneze apendavyo. Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama Bwana, nifinyange, nifinyange, unifanye kama Jesus. So katika maombi unamwambia exactly that, ukijua wewe ndio uliyeniumba, nitengeneze, nifinyange. I am clay and you are the potter. Mimi ni udongo, wewe ndiwe mfinyanzi. Ukiwa unaomba, jifunze kujisalimisha kwa Mungu akutengeneza apendavyo.
Oh yes.
Hayo yote unayopitia magonjwa mwilini mwako kuumba nayo, mwambie Mungu, nitengeneze, niumbie mapafu mapya, niumbie figo mpya, niumbie maini mapya. He can do it. Lakini ni wewe uendi kwake ukimwambia wewe ndiwe muumbaji wangu, recreate me, mold me. Jifunze kukaa katika maombi, umwachie Mungu akufanye apendavyo. Nisaidie kuambia jirani yako, mruhusu Mungu akufanye apendavyo. Mruhusu Mungu akufinyange. Mruhusu Mungu akutengeneze. Mruhusu Mungu akuweke sawa. Sema amen. Mungu aliyekuumba anakujua vyema. There is a place he wants you to go this year. Kuna mahali Mungu anakokuandalia ufike.
Oh yes. Oh yes.
Sasa usitoroke katika nyumba ya mfinyanzi.
Oh yes.
Acha akutengeneze ufae kwa ajili ya pale anakokupeleka.
Oh yes.
Process ya kufinyangwa sometimes inauma. Sometimes kuna kupigwa makofi, lakini as long as yeye anakujua, uwe na uhakika anakokupeleka ni pema, ni pazuri, ni pa amani, pana utukufu, pana heshima, pana baraka, pana utulivu kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive it.
Yeyote ulio katika process ya kufinyangwa na Mungu, usimkimbie muumba wako.
Oh yes. Oh yes.
Watu wengi tunaomba miujiza, tunamuomba Mungu matokeo, hatumuombi kutuandaa kwa ajili ya matokeo yale. Namwambia Mungu, nakuomba ye Mwokozi, naomba unifanye boss ndani ya hiyo kampuni. Are you really prepared kuwa boss? Unaomba maombi ya kumpindua yule atoke uingie wewe. Umeandaliwa kwa ajili ya nafasi hiyo. Unaweza ukastahimili mishale, unaweza ukawa una akili ya kutosha ya kupanga na kupangilia. So katika maombi ndiko nakomwambia Mungu, nitengeneze, Wewe ndiwe muumbaji wangu.
Oh yes.
Nahitaji kuolewa, niandae nikiwa hapa. Nahitaji kununua gari, niandae nikiwa hapa.
Oh yes.
Nahitaji kuwa mkurugenzi wa kampuni kubwa ya utalii, niandae nikiwa hapa.
Oh yes.
Januari ndio hii. Mwambie Mungu, niandae kwa ajili ya mafanikio yangu yanayokuja ndani ya mwezi wa 3, yanayokuja ndani ya mwezi wa 4, yanayokuja ndani ya mwezi wa 9.
Oh yes.
Niandae, nifinyange, nitengeneze. Nitakapofika huko nisipwae katika nafasi ile. Nitakapofika huko baraka zile zisiniumbishe. Sema amen.
Amen.
Na kuombea katika jina la Yesu.
I receive.
Yeye aliyekuumba kutengeneze, akuandae kwa ajili ya mafanikio makubwa, akuandae kwa ajili ya huyo mtoto wako, akuandae kwa ajili ya hiyo kazi, akuandae kwa ajili ya hiyo biashara, akuandae kwa ajili ya hicho cheo, akuandae kwa ajili ya huo utukufu katika jina la Yesu Kristo.
I receive. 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 I receive.
Sema amen. So katika maombi, that is where we tell him, prepare me for it. Usimwombe Mungu kitu chochote ambacho hujamuomba kukuandaa kwa ajili yake. Usije ukaomba kupata ambacho hujaandaliwa kwacho. Ukikipata kitakubadilisha moyo. Season mlionayo Mungu anawaandaa for somewhere. Hapo mlipo Mungu anawaandaa for somewhere. Hapo ulipo Mungu anakuandaa for somewhere. Hapo ulipo leo sio destiny yako.
Oh yes. Oh yes.
Hapo ulipo ndani ya hiyo ofisi sio mwisho wa reli.
Oh yes. Oh yes.
Hapo unapopita leo sio mwisho.
Oh yes.
Mungu ana mahali anakokupeleka.
Oh yes. I receive it.
He is preparing you for something powerful.
I receive it.
So ukikaa katika maombi, omba ukijua kwamba hapa nilipo nipo mikononi mwa mfinyanzi, nifinyange kwa ajili ya hiyo kazi.
Oh yes. Oh yes.
Chochote unachokiona akilini mwako, maombi unayopaswa kumwomba leo Mungu, niandae kabla sijafika pale, niandae ninapoingia pale, niwe strong enough to represent you well every single day.
Oh yes.
Tulikuwa na ibada hapa ya Ijumaa, a very prophetic kind of service ya aina yake. Nafikiri ni huyo kaka, kama sio huyo ni mwingine. Akasema, mimi kinachonishangaza kwenye Biblia ni Yusufu. Ni wewe? Wewe unafikiri Yusufu alikuwa anapita pale kwa sababu gani? Anaandaliwa kwa ajili ya ukuu. Yusufu alizoea kuchunga kondoo na mbuzi na punda wenzie wako majeshini kule. Kwa sababu gani? Mungu anamfinyanga ili siku moja aje kuwa mkuu juu ya watu. Ajiulize, yule yuko wapi? Mbona huyo sijamuona? Mbona yule hayupo? Kwa hiyo anapochunga wale kondoo, a time comes anapelekwa kwa Potifa, anawekwa gerezani. Gerezani Yusufu akafanya kazi ile ile ya uchunga kondoo. Kukikucha, yeye ndiye anayetembelea kusalimia wafungwa wenzie, aisome hamkaji, kwa sababu already ametengenezwa kuwa mwangalizi wa wenzie. Katika kupita pita na wasalimia, wewe umeamkaje? Unaendeleaje? Ni kawaida yake. Ndiko anakokutana na walio na majanga yao. Wakamwambia, sisi kiliumana siku nyingi sana bwana, nilikuwa mimi namnywesha mkuu yakanipata. Imagine asingekuwa na kawaida ya kupita kusalimia kwa maandalizi aliyoyapata porini, asingepita gerezani akisalimia wenzie kujua wewe unaendeleaje, mambo yanaendaje. Ndio kamtaji kanakomtoa gerezani kurudi katika nafasi aliyoandaliwa kwa muda mrefu. Mnisikilize watu wa Mungu, hicho unachokifanya kinachoonekana kidogo ni mtaji uko katika mikono ya mfinyanzi. Anakufinyanga kwa ajili ya nafasi kubwa, anakufinyanga kwa ajili ya ofisi kubwa, anakufinyanga kwa ajili ya cheo kikubwa zaidi ya hapo.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
So usidharau hapo unapopita, uko mikononi mwa mfinyanzi. As you pray, utambue kwamba yeye ndiye muumbaji wangu.
Oh yes.
I'm not a mistake, I'm not lost.
Oh yes.
Nothing escapes the creative hand of the God Almighty. Nothing.
Oh yes.
Chochote unachopita ujue uko mikononi mwa mfinyanzi, uko mikononi mwa aliyekuumba, uko mikononi mwa aliyekutengeneza, aliyekusuka tumboni mwa mama yako na anakuelewa sawa sawa. And the time is coming, utafika wakati useme, ah, kumbe Ndio maana nilipita na pale nilikopita, kumbe alikuwa ananiandaa kwa ajili ya hapa.
Oh yes. Oh yes.
Kumbe ndio maana niliishiwa hela nikasumbuka na kodi, ili ninapokuwa na majumba yangu ya wapangaji nielewe kwamba mtu anaweza akaishiwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Utakapokuwa una viwanja vingi sana, uelewe kwamba kumbe watu wanatapeli, wanaonunua.
Oh yes. Oh yes.
Utakapokuwa na magari ya kutosha kwenye biashara, ujue kumbe kuna usumbufu wa traffic.
Oh yes.
Leo ukiendesha gari lako unasumbuliwa na matrafiki, unaendesha gari la mtu, mzigo wa mtu mwingine. Mungu anakuonyesha kwamba biashara hii inafanyika hivi. Hapo unapopita uko mikononi mwa mfinyanzi. Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, hapo unapopita uko mkononi mwa mfinyanzi. Hapo unapopita uko mkononi mwa mfinyanzi, usitoroke. Sema amen.
Amen.
Kama hujanielewa, tanielewa ukiwa
Naenda nyumbani.
hiyo bora umeikariri sana. So katika moja ya relationships unazopaswa kuzitunza katika maombi ni relationship ya muumba na kiumbe. Mruhusu akufanye apendavyo.
Oh yes.
And don't mind about it. You will get there.
Oh yes.
Utafikia destiny yako.
Oh yes, I receive.
Katika mkono wa Mungu you are safe. Mkononi mwa Mungu salama sana.
Oh yes.
Acha kutengeneza anavyotaka. Acha watu wakuone kwamba we ni mtumwa kwao, lakini anakutengeneza. Acha wakucheke leo, no problem, anakutengeneza. Acha wakunyoshee vidole leo, anakutengeneza.
Oh yes.
Ule udongo ukiwa kwenye chombo cha mfinyanzi unazungushwa, unapigwa, unageuzwa vyovyote vile, lakini chombo kikishakamilika thamani yake ni kubwa sana kuliko ule udongo. Kinaweza kikawekwa mpaka ikulu, kinaweza kikawekwa sehemu ya heshima sana, lakini kilikuwa udongo. Ujua unakoenda pana heshima kuliko hapo unapopita.
Oh yes.
Tulia mikononi mwa mfinyanzi. Sema amen.
Amen.